Ili tusalie na kisha twende tukazike. Waliotangazwa hapa wote watahusika kwenye kwenda kuzika, kwa maana ya kuingia kaburini. Huu wa marehemu ndio huu, ndugu yetu, kaka yetu. Haya, haya, naomba utulivu jamani, wakati tunamswalia ndugu yetu. Sheikh Imam, naomba nikabidhi kipaza sauti kwenu sasa.
Lazima utaunganisha na ile kule, unaenda kuona
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kisha pozi inaendelea.
Haya, kama nilivyotangaza mwanzo awali, tunajiandaa kusalia maiti wetu. Naomba tukae kimya, alafu nataka nitoe tahadhari. Kina mama amruhusiwi kabisa kufata jeneza. Wiki mbili zilizopita kuna mama tulimzika mkafata jeneza, basi si mashehe tumetukanwa sana. Kwa hiyo natoa tahadhari, kina mama wote hairuhusiwi kufata jeneza, mbaki hapa inshallah. Wanaume wote twende tukazike. La kwanza. La pili, wale ambao wanamdai marehemu mpaka sasa hatujapata taarifa, kwa hiyo tunaomba ruksa kusalia mwili inshallah. Wale wanaodaiwa inshallah na marehemu na wao inshallah wapeleke taarifa kwa familia. Sasa hivi tunasalia mwili, tunaomba wote tutulie, mnaoendelea kula kuleni taratibu inshallah. Tukiondoka hapa mwili tusiupeleke mwendo haraka haraka, taratibu. Wanaume wote, kina baba wote tunaenda taratibu, wakati wote tunasema maneno ya Allah. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati tunamsalia mwili huu uwe sababu ya Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi yake. Inshallah nimeambiwa tangazo la mwisho 40 itakuwa tarehe 24 mwezi wa 11, 40 tutakuja kuhitimisha hapa. Wale watakayejaliwa kuwa hai, maana kusema tarehe 24 kesho na wewe ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuseme Mwenyezi Mungu akijalia inshallah.
Mtanga akiandaa kazi tunaitana, mimi nikiandaa kazi namuita Pembe, anakuja kushiriki. Kwa hiyo tukawa ile urafiki ambao wa kudumu mpaka hivi sasa na mpaka dakika za mwisho.
Allahu akbar,
Niliwaita kwenye kazi, nilimuita Pembe na Blaza Mtanga hapo walikuja kushiriki kwenye kazi yetu, na kwa mimi ni kazi ya mwisho kufanya na marehemu Pembe.
Sawa. Blaza Mtanga, sawa?
Marhaba marhaba. Vipi
Sawa, salama kabisa. Kwanza pole.
Allahu akbar.
bwana, tumeshapoa.
Sawa, tufahamu kidogo namna ulivyokuwa unamfahamu marehemu Mzee Pembe ambaye sasa hivi.